Na wewe. Kila siku nilikuwa nakuuliza unaishi wapi, hutaki kunielekeza. Unaishi wapi, hutaki kuniambia. Sasa kwa taarifa yako nimeulizia mpaka nimepajua. Yaani leo nimekuja na mabegi yangu na kila kitu. Nimekuja tuishi wote hapa. Kwa hiyo hivi wewe ni mwanaume wa aina gani kwanza? Kwa hiyo wewe tulia nimalize kuongea.
Hebu na wewe kwanza naomba nisikilize, upo kwangu, naomba ukae kimya. Juu unanielewa. Umekuja hapa hata bila salamu. Unaanza kuongea ongea tu kwamba unakuta hapa sio watu au?
Toka asubuhi uliposalimiwa umepata shilingi ngapi?
Nisikize nikwambie. Hapa uko kwangu. Unapokuja kuja kwa heshima.
Wewe dada, naomba tulia hivyo hivyo. Yaani leo nimekuja mpole. Yaani kwa unavyoniona hivi, mimi mwenzio ndo mpole. Nimepaka uji wa mgonjwa.
Kwa kujua hapa ni kwangu.
Hainihusu. Kuwa kwako, kuwa kwa shangazi yako au kwa bibi yako hainihusu.
Punguza mdomo, ongea umefuata nini?
Ah, nimefuata nini? Nimekuja kuishi hapa na mume wangu. Ameitelekeza mimba, anitegemea nani ile?
Mume wako?
Shangazi yako.
Kwa kumbe tumekaa hapa unanienjoy tu siku zote upo ndani na enjoy, kumbe kuna mwanamke unaye na umempa mimba.
Wife, sio kweli.
Sio kweli?
Wewe.
Amepajuaje hapa na amekufahamu vipi wewe?
Wewe. Wewe unanifahamu mimi? Unanifahamu?
Unataka nikufahamu vipi?
Wife. Wallahi nakwapia kabisa. Huyu mimi simfahamu, simfahamu kabisa.
Wewe kaka, muogope Mungu wewe. Hey.
Eti umfahamu? Mbona amekufuata na amekuja hapa na amesema umemtelekeza huko na mimba?
Mke wangu.
Yaani haijatosha kunichiti mpaka umeenda kumpa mwanamke wa nje mimba.
Mimi siwezi kukuchiti wallahi nakwambia, siwezi nikakuchiti. Hao ni wale tu wanaoharibu ndoa za watu.
Wanaharibu ndoa za watu.
Mke wangu.
Mtu amepata ujasiri wa kuja hapa kusema na mimba yako.
Wewe unanifahamu mimi? Unanifahamu?
Wewe tena jiheshimu kwamba nimekosa wanaume wote huko barabarani nilikotoka.
Nisikilize. Na wewe nisikilize. Si mmeamua kupezana mimba? Mimi nashukuru. Asante. Kwa kuwa mimi sina thamani. Ila huyu ndo ana thamani. Umeniacha hapa ndani. Unaenda nje unampa mwanamke mwingine mimba. Ukiniacha hapa. Asante. Nashukuru. Baki na huyo. Mwendee kule.
Wife, mke wangu.
Niache.
Wife.
Niache.
Unanitisha basi. Dua za kuku hizo unamwambia nani?
Wewe.
Nini?
Unaona sasa?
Ehe.
Unaona kilichotokea?
Nimeona ndio.
Kwa hiyo umekuja kuniharibia ndoa yangu, si ndio?
Kwa hiyo wewe ulikuja kuniharibia maisha yangu, si ndio? Hii mimba nimpelekee babangu. Nimekuja hapa tuishi wote. Yaani kama ni chumba kimoja tunalala na mke wako. Yaani hainihusu. Yaani nipo tayari kwa lolote, kwa chochote. Kiufupi nimejipanga.
Sasa sikiliza. Hicho unachoita kitumbo si mimba. Nataka ukakichomoe sasa hivi. Sina muda wa kulea mimba mimi.
Yaani hapo umegusa pabaya. Ngoja kwanza niweke na begi.
Pause.
Yaani kiufupi kweli mimi mwongeaji sikatai. Nina mdomo sikatai. Ila sipo tayari kutoa mimba. Hivi kwanza unajua madhara ya kutoa mimba wewe? Usikute ulikuwa unamlazimisha na mke wako kutoa mimba, ndio maana hata sasa hivi bado hamna mtoto. Unajua madhara ya kutoa mimba wewe?
Wewe unazungumzia madhara ya kutoa mimba? Hiki ulichokifanya hapa, huoni kwamba ni hatari sana wewe kuja kuniharibia ndoa? Unajua thamani ya ndoa?
Kaa kimya wewe mwanaume wewe. Wewe mamako angetoa mimba ungekuwepo hapa? Mamako angetoa huo ujauzito wako, wewe ungekuwepo hapa unanifokea, unanikaripia, si ndio?
Mimi sijali habari za kutoa mimba. Ninachojali ni ndoa yangu mimi. Ndoa yangu ina thamani kuliko hata hiyo mimba unayozungumzia wewe.
Laiti ungekuwa unajali ndoa yako, basi ungetulia na mke wako. Sijui kimekutoa kipi kwa mke wako hadi ukaja ukanifuata mimi. Sasa sikiliza nikwambie, sipo tayari kutoa hii mimba kwa sababu sipo tayari kubeba dhambi, yaani kukiua kiumbe kisichokuwa na hatia. Laiti na wewe mamako angekutoa usingekuwa hapa. Hivyo basi nipo tayari kwa lolote, lakini sitoi hii mimba.
Wewe sikiliza. Mimba utatoa kwanza. Wewe ndio uliyenishawishi tusitumie mpira. Leo hii unakuja unaniambia una ujauzito. Alafu kitu kingine, wewe sio mwanamke wa mwanaume mmoja. Wewe ni mwanamke wa wanaume wengi wengi, warukaruka. Sina uhakika na hiyo mimba. Ndio maana nasemaje?
Sina muda wa kupoteza. Mimi nataka nikupe hela ukachomoe. Niletee upuuzi. Shika hela hii hapa. Shika hela.
Pumbavu wewe. Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Unanichukulia kama takataka yako ile iliyotoka hapa, si ndio? Unanichukuliaje? Unanionaje kwanza? Yaani nimekwambia hii mimba sitoi. Yaani hapa sing'oki, siondoki. Kwa taarifa yako hapa utatoka wewe, uniache mimi, lakini sitoki. Baki na hizo hela zako. Mpumbavu wewe.
Ah.
Na naenda ndani, siondoki, labda uhame wewe hapa.
Wewe nakwambia hivi utatoka. Hii nyumba ni ya kwangu, mji ni wa kwangu, na haya maisha ni ya kwangu. Kivyovyote vile utatoka. Hata kwa njia ya polisi utatoka, mshenzi mkubwa wewe. Yaani wewe uje kunipanda kichwani kwenye mji wangu? Haiwezekani. Tena ngoja nje nikuonyeshe.
Hapa.